Kivyako wewe Solana, kule kuwepo kwa mashabiki pande zote mbili kutaleta mechi aina gani?
Nafikiri ni baadhi ya mechi ambazo ni za kutazama, ama kama wewe ni shabiki wa mpira wa soka, ni mechi ambazo unafaa kufuatilia sana, maanake itakuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiangalia timu ya Shabana ndiyo imekuwa pia, kuna wakati ambapo wameamka kidogo wakajitega tena kidogo, kwa hiyo lakini watakuwa wanahitaji ushindi dhidi ya AFC Leopards. Ukiangalia AFC Leopards pia wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri katika ligi. Ukiangalia wameweza kupoteza nafikiri mechi tatu, wamepoteza dhidi ya Bidco United na vile vile Gor Mahia na Tusker FC, na watakuwa wanatafutia pia ushindi wa manake walisema ama mkufunzi wao yule mkufunzi wao Thomas Trucha alisema kwamba anapanga sana timu hiyo kuweza kumaliza miongoni mwa timu bora. Kwa hiyo watakuwa wanatafutia ushindi, nao Shabana watakuwa na kivyovyote vile watakuwa na kuendea ushindi, maanake alama tatu zitakuwa zinawasaidia pakubwa sana kuweza kubaki katika ligi. Kwa hiyo ni mchuano mgumu sana. Ni jinsi ambavyo timu itaamka vizuri huenda wakatoa ushindi, lakini mimi kivyangu nitakuwa natembea na
Wa AFC Leopards, na hapo wanakutana na Shabana, na Shabana hapa hii mechi itakuwa ngumu upande wa Shabana. Kwa nini? Shabana wanapambania uhai wao ndani ya ligi ya FKF. Angalia AFC Leopards wako kule juu, hakuna kile ambacho kinawatoka, na ukiweka ushabiki kando, mechi aina gani?
Nadhani kwamba hii ni mechi moja yenye rivalries baada ya AFC Leopards na Gor Mahia. Nafikiri mechi ambayo inafuata ni AFC Leopards dhidi ya Shabana.
Naomba urudie hapo.
Nafikiri hii ni mechi ambayo inawaleta marivalries wawili ambao ni AFC Leopards dhidi ya Shabana, timu ambazo zina uzito wa mashabiki, timu ambazo zinaweza jaza uwanja ukakula ukashiba. Nadhani AFC Leopards na mikosi yao ya kukosa kuchukua ubingwa wote au mikosi yao ya kukosa kuwa na kombe lolote, wanaingia kwenye mechi hii na vijana hawa Sammy Omollo Pamzo ambao wanapigania kubakia kwenye ligi kuu hapa nchini. FC Leopards, Shabana FC wakijituma vizuri, wakitumia faida sana ya mashabiki wao ambao hujitokeza kwa wingi wanapocheza katika uwanja wa Raila Odinga Stadium, kama sijakosea, huo ni mashabiki ambao wakija wanaipa Shabana motisha ambayo wakati mwingine utapata wameangusha majayanda ambao hukudhania Shabana ataweza kushinda. Kwa hiyo mechi hii AFC Leopards naona kwamba tutakuwepo na ushindi, lakini Shabana FC kwa mara ya kwanza naipigia upato mkubwa sana dhidi ya AFC Leopards.
Kuanzia majira ya saa 10 jioni itakuwa ni KCB dhidi ya Posta Rangers, alafu nao Tusker wake kocha Robert Matano Simba mwenyewe wakipige dhidi ya Bandari. Mechi hizi mbili kuanzia majira ya saa 10, KCB dhidi ya Posta Rangers.
Nafikiri KCB pia wao hawajakuwa na matokeo mazuri hivi karibuni. Ukiangalia Posta Rangers ndio ni baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinapiga upato kutoa ligi, wapo ndio miongoni mwa timu bora hadi sasa katika ligi kuu nchini. Nafikiri watatoa ushindi dhidi ya KCB katika mchuano wa leo. Kwa hiyo kivyangu mimi nakwenda nao moja kwa moja kuweza kutoa ushindi dhidi ya wanabenki KCB.
Kiverenge wewe, Tusker dhidi ya Bandari.
Nadhani kwamba vijana wa Robert Matano wanakuja kwenye mechi wanajua kwamba wanacheza na Bandari ambayo pia haipigiki kiwepesi, Bandari ambayo ipo kwenye ubora wake. Nafikiri nambari 2 na nambari 3 kama sijakosea ndio wanakutana. Nadhani Robert Matano anakuja kisaikolojia, anajua kwamba hapa anatafuta pointi 3 ambazo zitamweka katika nafasi bora ambayo atamaliza katika ligi kuu hapa nchini. Hapiganii ubingwa, manake Gor Mahia washatoa ubingwa, kwa hivyo anaipigia Tusker FC kumradhi ushindi wa moja kwa moja dhidi ya Bandari.
Siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 9 itakuwa ni mechi mbili. Mechi ya kwanza itakuwa ni Sofapaka dhidi ya Gor Mahia. Gor Mahia kiukweli wameishapewa kikombe, wanangojea tu siku ya mwisho ndo wapewe kile kikombe wakinyanyue. Murang'a Seal, timu ambayo msimu uliopita, msimu jana walikuwa ndani ya ligi ya NSL na kwa mara ya kwanza kabisa sasa hivi wanashiriki ligi ya FKF, watakuwa wanakipiga dhidi ya Kenya Police. Ukiangalia siku ya Jumapili hawa Sofapaka pia wao hali si hali ndani ya ligi ya FKF, wako chini ya kocha huyu akiwa kocha wao Zedekiah Zico Otieno, na wanaenda kupiga na tumuite tu bingwa, ashakuwa bingwa hii Gor Mahia. Na hii mechi itakuwa ya aina gani kwa vijana wake Zedekiah Zico Otieno?
Nafikiri Sofapaka utakuwa na saka sana kupata ushindi ili kuimarisha nafasi yao kuweza kusalia katika ligi kuu nchini. Gor Mahia wana kitu ambacho wanapigania sana, maanake tayari wamekwisha kutoa taji lao la 21. Mkufunzi Jonathan McKinstry tayari amekwisha kuondoka Gor Mahia. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa naangalia sana huenda Sofapaka wakuwa wana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na Gor Mahia kuweza kutoa ushindi katika mchuano huu wa leo, ingawa pia ukiangalia wachezaji kama Benson Omala watakuwa wanapigania angalau kufunga magoli kuweza kunyakua taji la ili kiatu cha dhahabu cha ligi kuu nchini. Kwa hiyo lakini naona pakubwa sana huenda Sofapaka wakatoa ushindi katika mchuano huo wa kesho.
Tusubiri kesho tuone kama ni Sofapaka ama ni Gor Mahia. Kiverenge Murang'a Seal kiukweli wamepanda na walimaliza nafasi ya pili ndani ya ligi ya NSL, wakapata tiketi ya kupanda kushiriki ligi ya FKF. Na ukijaribu kulinganisha hawa Murang'a Seal na Shabana ambao walikuwa mabingwa wa ligi ya NSL, ni kama Murang'a Seal wako katika ubora wao, na safari hii wanaenda kukipiga dhidi ya Kenya Police, vijana wake Salim Babu.
Nadhani kwamba Murang'a Seal ilikuwa timu ambao pia kila mtu alikuwa anaupigia upato sana wa kutoa hata kombe la ligi kuu, manake kuna wakati hata waliongoza jedwali nafikiri kwa wiki moja tu hivi kabla mwenye jedwali Gor Mahia hajarejea kileleni. Nadhani kwamba Murang'a Seal wanachuana na vijana wa Salim Babu, vijana ambao si vyepesi sana uwapige. Salim Babu ni mkufunzi ambaye ameimarisha sana kikosi cha Kenya Police. Iwapo mnacheza katika uwanja wa Police Sacco Stadium, siku zote mimi husema kwamba huwezi toka na pointi. Kwa hivyo naipigia Kenya Police ushindi dhidi ya Murang'a Seal, lakini ukiniuliza sana nitakwambia Murang'a Seal hiyo kesho wataweza kupata ushindi mbele ya vijana wa Salim Babu Kenya Police.
Lakini kocha mwenyewe Salim Babu alisema kile ambacho yeye na Kenya Police wanaangazia zaidi ya sana ni kombe la mashirikisho, kwa maana tayari washaingia kwenye fainali ya kombe la Mozzart Bet, na ukishinda hiyo fainali ya kombe la Mozzart unapata ile tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki dimba la kombe la mashirikisho Afrika. Na hapa kiukweli ukiangalia kivyako wewe, Salim Babu ana uwezo wa kuachilia hiyo mechi ya kesho?
Nafikiri Salim Babu ni mkocha ambaye anatumia akili mzuri sana. Hii inaitwa game mind, kwamba anawapumbaza wapinzani wake kwamba wakikuja kwenye mechi wanajua Kenya Police hawana faida zote na mchuano huu. Kwa hivyo nyinyi mkiwa wapinzani mkikuja mnasema Kenya Police walisema hawana haja na mchuano huu, lakini kiukweli Salim Babu ni mkufunzi ambaye anatumia game minds angalau kuwaporomosha wapinzani wake. Kwa hivyo sidhani kama swala la Salim Babu kusema kwamba anaangazia sana kombe la Mozzart Cup, ni game mind tu ambaye anajaribu kucheza nayo na wapinzani wake.
Solano, ukiangalia Mozzart Bet Cup, kombe la mashirikisho, mwenye atashinda ataenda kuwakilisha taifa. Kcb dhidi ya Kenya Police itakuwa ni tarehe 29 kama sijakosea. Mechi ina gani hiyo?